Yeah, wazee inakuwaje wazee wangu?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Shega.
Ah, mwanangu mtaani kwenu design kama mmepoa fresh kabisa. Ah, Dula mbona unaniangusha rafiki yangu Dula?
Hamna, tupo kama kawaida.
Sawa. Eh bana, mtaani bwana wanasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Kimtaani hapo, au sio? Mnaelewaje hiyo issue?
Ah, hasa mtu anaposema mali hupotea bila habari si kwamba biashara bila mahesabu sio biashara hiyo. Kila kitu unachokifanya lazima uwe na mahesabu nacho, kiweze kukaa kwenye mahesabu. Sasa ukiwa unafanya kitu tu bila mahesabu na imekaaje hapo?
Sawa. Hebu mwanangu wewe hapo unasemaje kwamba kwa wanetu ambao wanafanya biashara design kama weke mahesabu pembeni? Hebu waambie kupitia Namaleche TV.
Ambao hawaweki
Wanafanya biashara lakini mahesabu design kama hawayaweki sawa hapo.
Da, hasa hapo utakuwa unaingia hasara tu. Maana kufanya biashara lazima unaandika unachopata, unachotoa, hasara uliopata, faida unayopata, baadaye mwisho wa siku unakuja kupata mahesabu kamili.
Sawa. Dula, binafsi wewe kama wewe unaamini kwamba kuweka mahesabu katika kumbukumbu zako ni sahihi zaidi?
Kuweka hesabu kwenye kumbukumbu zako. Yaani lazima uwe na kumbukumbu kwa sababu biashara unafanya biashara, kumbukumbu yako unapokuwa na kumbukumbu. Unajua kabisa umepata kiasi fulani, ambapo ni hasara au hii ni faida au hasara.
Sawa. Kwa hiyo mwanangu tunaelewana kwamba mali bila daftari ni kweli kabisa hupotea bila habari.
Ya, mali bila daftari hupotea bila habari.
Sasa waambie wanetu ambao wanatazama sasa hivi kupitia Namaleche TV.
Ah, mimi cha kuambia tu kwamba katika biashara zao, kazi zao, wanatunza kumbukumbu, wanaandika vitu ambavyo vinahusika, vina faida, anapata kiasi gani, hasara kiasi gani, mali aze biashara yake iweze kwenda. Sasa ukiwa wanafanya tu biashara bila msimamo wowote ule, haiwezi kwenda.
Ah, maneno amenyosha nondo vile ambavyo unatakiwa kunyoshwa. Mimi naitwa Biva Friends Kiluma ndio kode ushindi ambao na beng nayo Weche Lolo mchoro unatoa lamani panda twende heshima mlima majongo ni kichuguu nyuma ya kamera Mzwa Vikoba anasababisha video mjongeo. Tubaki mtaani, subscribe Namaleche TV na this is how we do.